Ningetamani sana niweze kufahamu mwanzo wa wewe kukutana na Josephat ulikuwa ni lini na ilikuwaje? Nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mwanzo wa kukutana na Josephat. Josephat alinikuta kwenye kampuni moja hivi ilikuwa inafanya kazi na Airtel, inaitwa Leime. Ya, sisi hapa na mimi nipo na vijana wenzangu kwa kuongopea anaweza kanishushua. Niko na mainjinia kama wote hapa. So Josephat alikuja kama mtu wa project, watu wa project ya watu wa chuo wanakuwa na project.
Mambo ya project ya.
Ah, no. So tulikuwa tunapishana tu, sababu mwenyewe naye kausu. Yeah, so rahisi kuongea na kila mtu ambaye hujamjua, hujamzoea, ni hi hi. Ikaenda ikaenda, mi ni mtu wa kupenda sana outing. So company ya rafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi na marafiki zangu wa nje, yeye ni kampani yake pia. Kwa hiyo kwenye kampani yangu nilipo naye yupo. Kwa hiyo ikaenda ikaenda 2018, mwaka staji. 2010 na
2010 na hapo.
Nane. 2017 mwishoni. Ya, tulianza kuzoeana kama marafiki 2018. Ya. Tukaanza urafiki wa karibu, urafiki. Tukaja baadaye tukawa tuna katika kazi zake na mimi tunafanya kazi zote za kiofisi, lakini ya, kwa hiyo kazi za kiofisi zikawa ofisi zaidi.
Kwa hiyo huyu alikuwa amekuja, watu wa chuo wale wanakuja kufanya research zile projects.
Yani hayo mambo hata anaweza kaelezea mwenyewe. Of course ni kama wanakuwa na vitu vingi tofauti hapa na pale ambapo wanakuwa wanavifanyia. So akaja pale kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo na ile pia zile company ukiachana na za kazi, marafiki kujoin pamoja
ikazidi kuwaunganisha.
Ikazidi kutuunganisha.
Amina, amina. Josephat naona ana kitu anataka kuzungumza. Bwana Josephat, katika harakati zako za kuweza kumnasa huyu mrembo katika ngome yako, kitu gani ambacho hautakisahau?
Alinizaba kibao.
Eh? Alikuzaba kibao? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukazabwa kibao Bwana Jose?
The first time na nilikuwa na try kumkiss. Pigwa kibao.
Kwa ile mara ya kwanza unajaribu kumkisi ukahisi mambo yamekaa vizuri, kumbe bado alikuwa hajakupitisha.
Exactly.
Ukala kofi kwanza.
Ni ule urafiki ambao ulipitiliza mpaka mimi nikahisi kwamba maybe ndo tayari.
Ndugu zangu wageni walikwa, unasikia hayo, kuna baadhi ya warembo ambao wanakuweka karibu na kuwa rafiki yake mpaka unahisi kama anakupenda. Kumbe maskini ya Mungu ndivyo alivyo, analea watu wengi, anawapokea marafiki. Jose baada ya kupitia katika hali hiyo ya urafiki wa karibu sana, akahisi mambo tayari. Sio hivyo Bwana Jose?
Ndio.
Basi Bwana Jose akajaribu kupeleka kisi kidogo. Kwa hiyo katika kupeleka kisi akapata. Naam, kuna mengi sana, kuna mengi sana, lakini hatimaye leo hii tumeweza kufika hapa, tunamshukuru Mungu. Wanasema unapotembea umbali mrefu unasikia njaa, na mimi naomba umtulize kidogo mumeo kwa lile kofi ambalo ulimpiga, mchagulie kidogo kipande kizuri cha keki.